Kuwa mstari wa mbele sana kufanikisha hii project. So tulirekodi audio, lakini mwaka huu ndio nikabahatika kufanya video na director Jordan. Kama mnavyojua, Jordan is one of the best directors in Africa. Ameshoot video nyingi kali. So I had to make good use of the time and the money. Kwa hiyo nikafanya video na Jordan, lakini kwa bahati mbaya nikamconsult rafiki yangu Qchief, akakataa kutokea kwenye video. Alikuwa anataka nimpatie kiasi kingi sana cha pesa. Nifikiri nimeshindwa. Lakini mimi ninachotaka ni kufanya mziki wangu ufike mbali. Ninachokifanya tu nimewaingiza wasanii wa Top Band, wamefanya verse yake, nimeshoot video Jumatatu inshallah natoa video na audio.
Kitu gani labda kilitokea kwa Qchief ikizingatiwa kwamba alikuwa ni mshikaji wako wa karibu sana, mmekuwa karibu kwa kipindi fulani hivi, mkafanya project mbili tatu pamoja, lakini this time mnaonekana kuwa pembeni kidogo?
Mimi kusema kweli sielewi bwana jamaa ana tatizo gani? Kwa sababu tumefika tumerekodi mziki, tumekaa wote, tumetengeneza nyimbo zaidi ya tatu, kuna chemistry moja nzuri. Lakini mwenzangu ikifika wakati wa kufanya kazi, he's giving me a lot of demands. Alafu anajua kwamba sisi situation yetu sio nzuri. But all in all, idea ilikuwa tukufanya mziki, tufikishe mziki wetu mbali. Kama tumerekodi mziki mzuri, tufanye basi watu wauone, wasikie. Lakini at the end of the day, yeye anaonekana sasa kunikwamisha. Lakini mimi, the show must go on. I was born to do music for the love of the music. Sasa mziki kama umefikia kuutoa na nimefanya gharama kibao, sasa ndio acha niutoe tu. Whatever he is inside or not, because it was my idea, it was my writings, and come on man, I have to release the song.
Okay, mtu yoyote anayekufahamu T.I.D, mi pia naweza nikasema hivyo, ni msanii pekee ambaye umekuwepo kwenye game ya Bongo Flava way back, lakini umekuwa na msaada mkubwa sana kwa vijana ambao wanakuja kwenye game, umekuwa ukiwapa inspiration na kuwainua vijana wengi sana. Pengine ni siri gani iliyopo kwa T.I.D ukizingatiwa kwamba hakuna msanii yoyote wa Bongo Flava ambaye amekuwepo kwenye game way back na akatumia kipaji chake kuwa msaada kwa wengine?
Ni exposure tu, ni exposure ambayo nimeipata kuwa international artist for the past 10 years. Sababu sikudanganyi, mara ya kwanza nimefanya mziki wangu umehit Kenya, umehit Uganda, umehit Seychelles, Komoro, South Sudan, Juba, wapi. All these countries, they're all depending on my music for their daily activities in life. Wananiita kwenye show, naenda nafanya nini, Rwanda, Burundi. So to me, nimefanya exposure nyingi na nimegundua mziki wetu unatakiwa ufike wapi. Nimekuwa msaada kwa wasanii wengi because I have the heart. Nina moyo wa kusaidia watu wengine.
Wale wasanii ambao umewasaidia kwa sasa hivi ambao wapo kwenye level fulani na washatokana na wewe, wapo kwenye maisha yao, pengine ile love na kutambua kwamba T.I.D ni mtu fulani ambaye ametusaidia kufika sehemu fulani, bado wanakuonyesha ile love
Mimi nafikiri kila mtu anaonyesha love kwa uwezo wake. Alafu huwezi amini, mimi mbona nimeshasahau. Sasa hivi niko na wasanii wengine kibao.
sana. Bwana. Top Band pia tunakutana na moja kati ya artist ambaye anaiwakilisha Top Band, anafahamika kama Tony Amarula, na huyu ndo artist ambaye amecover ile nafasi ya Qchillah kwenye video ambayo inakuja soon ya T.I.D pamoja na Qchillah, inakwenda kwa jina la Najidai. Tony, mambo vipi?
Fresh inakuwaje brother?
Uko poa?
Salama kabisa.
Wewe unafanya mziki gani?
Mimi nafanya Bongo Flava, vile vile nafanya musician band, nafanya mziki wa band. Pia ni mwandishi wa ngoma mbalimbali. So pia ni mtunzi wa vitu vingi sana. Pia naweza ni host wa some places ambazo watu wengi wananifahamu kama Tony Amarula.
Okay, una muda gani Top Band pengine?
Top Band sasa hivi takriban kama tuna miezi kama 6 hivi, unajua miezi mitatu ambayo tulikuwa tunakusanyana pamoja kutengeneza chemistry fulani hivi ambayo tufanye sisi tuwe kitu kimoja. So unajua miezi mitatu mingine ambayo ya kuwa pamoja na kuunda kitu ambacho kinaweza kufanya mabadiliko na mapinduzi katika industry ya Bongo Flava, you see.
Okay, kuna ngoma T.I.D anaenda kuiachia soon akiwa amefanya na Qchillah. Amesema kwenye video ya ngoma ile pale, baada ya kumkosa Qchillah alikuweka pale kwa ajili ya kukava zile nafasi za Qchillah. Pengine kuwepo kwenye video hii kunakupa nafasi gani sasa ya kupata support kwenye mziki?
Kwanza mimi niseme kitu kimoja, unajua hakuna kitu kizuri kama nafasi na muda. Unapopata nafasi na ukaitumia ipasavyo katika muda sahihi, lazima ndani ya vitu ambavyo ulikuwa unavifikiria. Labda mimi binafsi nilikuwa na ndoto, unajua nilikuwa natamani siku moja niwe na kazi zangu, watu wanifahamu, Wapokee kazi zangu, lakini nitapita kwa njia gani au nani ambaye atanisapoti? Unajua nyuma ya mtu ambaye ana mafanikio kuna mgongo wa mtu nyuma. So lazima uwe na mtu ambaye kidogo amesogea kwenye industry ambaye anaweza kukupa nafasi ya kufanya vizuri. So namshukuru brother Tid, aliniamini, akanipa nafasi, akaniambia Kasongo, njoo location. Nilikuwa nimelala tu, unajua, nilikuwa nimechill ghetto na stress mingi, yani hata
If your body money, money, walele. Your body, my money, money, my fire. Oh. Baby, gonna appreciate oh. Oh, my money, da da da. Make love just love to me, yeah, yeah, yeah. If my man appreciate oh. So baby, need to know. Make love just love to me, yeah, yeah, yeah. One liter, so 1 liter, 1 liter, so 1 liter, 1 liter, so 1 liter. Baby, know me, you be my desire, oh, nah. 1 liter, so 1 liter, 1 liter, so 1 liter, 1 liter, so 1 liter. No, you be Africa, me fire, oh, nah. Ooh, yeah, yeah.
jala, yani unajua, yani nilikuwa nimekaa yani na mawazo, unajua. Ghafla simu ya mzee Mnyama inapiga. Nikampokea, akaniambia brother, uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Nikamwambia Kasongo, Amarula JR anakuomba. Nakuomba kwenye location mdogo wangu.
Kama unavyomjua Kigogo.
Qchillah amezingua ila nakuamini mdogo wangu. Nakuamini kabisa yani. Nikamwambia basi poa, hamna shida, tatokea brother. Kwa hiyo
Okay, baada ya kupata nafasi hii sasa ambayo Watanzania wanaenda kukuona kwenye ngoma hii ya Tid, mipango ipoje sasa kwa upande wako kurelease sasa ngoma yako binafsi ili uweze kusogea?
ya mi binafsi kama Tony Amarula nimefanya ngoma mbili kwa Ice to Keys pale, yani Switch Music Group pale. Nimefanya na producer anaitwa Ami. Ami amenitengenezea ngoma mbili, ngoma ya kwanza inaitwa Sawa Sawa, ngoma ya pili inaitwa Koroga, na hivi karibuni naenda kushoot na director Ivan. So natarajia after January nitaachia kazi yangu ya kwanza ambayo inaitwa Koroga. So ladies and gentlemen, naombeni mnipokee sana. Unajua huwezi kufanya kitu bila kuwa na mashabiki. Kwa hiyo wanipokee kwa mikono miwili kama mdogo wao ambaye anatafuta riziki na maisha kupitia upande huu wa mziki. Unajua mziki sasa hivi ni kazi, you see brother. Yeah.
Okay, bwana Tony anawaomba sana mumpokee vizuri. Nadhani mtaanza kumuona siku kadhaa hivi kwenye video mpya ya Tid inakwenda kwa jina la Najidai. Hebu wape ladha kidogo.
Najidai takupa mapenzi kutoka moyoni, baby girl najidai. Just kiss me, to kiss me baby. Nakupenda mpenzi wangu, sheri wangu, nakuhitaji superwoman mpenzi wangu.
Bwana huyu ni Tony Breeze ambaye pia anaiwakilisha Top Band. Usisahau kusubscribe YouTube channel ya Jicholauswazi ili uweze kupata zile update nyingi zinazohusu entertainment ya Tanzania. Respect kwako Maniga Draco behind the camera.
Ili wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicholauswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.